Mwisho wa siku utakuta kwenye bomba la maji limewekwa chumbani. Yaani unapotakiwa kuweka bedroom ndio limewekwa bomba la kuingiza maji. Pale pa jikoni palipotakiwa kuweka sehemu za kuingiza nyaya za umeme ndio zimewekwa kwenye TV. Sio nyumba itapiga shoti. Lakini kwa nini wakafanya hivyo? Ulikuwa ni ulaji. Kumbe kila mtu mmoja akiitwa, akisaini ule mkataba anaacha hela. Nimewashawapiga spana wamenyoka. Sasa hivi jengo linaenda ghorofa ya 5. Nataka mwaka huu wakati baraza la madiwani linavunjwa, angalau madiwani wanavoaga wananchi wanaenda kwenye ngwe kuomba kula, wameshamaliza structure yote na mambo yanaonekana kwamba kuna alama wameacha pale. Lakini wakati tunaendelea na mkandarasi, akafuatwa tena mkandarasi ili apewe mkataba mwingine wa kufanya finishing, waanze kazi ya plumbing huku chini anapanda, anaombwa milioni 400, 200. Sasa kale kakundi kote nimekasafisha, nimekangoa pale. Acha wakahangaike kuloga kule na mimi silogeki. Lakini ninachotaka ni maendeleo ya mkoa wapi? Wa Arusha. Tulikuwa na watu hapo ukiwaambia simamia kujenga barabara hawajengi. Alafu kila siku ukiwauliza wasema pesa hakuna. Sasa Mheshimiwa Waziri, nikafanya uchunguzi, nikagundua pale Kilimanjaro meneja wa TANROADS wa Kilimanjaro ameshajenga karibia kilomita 116 za lami. Wa TARURA wa Kilimanjaro. Wa hapa Arusha analia hakuna hela. Nikasema, kwani rais wa Kilimanjaro na rais wa Arusha ni tofauti? Rais mmoja anaitwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Nikaenda kule wizarani nikasema dawa moja. Huyu anayejenga barabara nyingi Kilimanjaro namngoa kule namleta hapa. Alafu huyu anayelalamika hakuna hela namngoa nampeleka Kilimanjaro. Ndio nilichokifanya. Kwa hiyo nimechukua huyu hapa anayelialia Kwa hiyo acha nigombane nao, acha nikosane nao kwa niaba yenu. Kwa sababu Daktari Samia alichonituma hapa Arusha ni kuleta nini? Mheshimiwa Waziri, nimekuta hapa mkoa mzima na ujanja wetu wote. Hospitali yetu hii kubwa ya Mount Meru hakuna kifaa kikubwa chenye vipimo vikubwa. Nauliza hivi, nyinyi Arusha mlikuwa mko wapi wakati watu wanajengewa vifaa hivi? Nikauliza wizarani, akasema si hatuna tatizo, hatujawahi kuombwa. Kwa hiyo MRI hajawahi kuombwa Arusha. Unaenda pale hakuna, unakuta hospitali binafsi wanazo. Kipimo kimoja karibia laki ngapi? Na zaidi ya laki 4. Hasa niambie mwananchi wa kawaida anapata wapi laki 4 kwenda kulipa kwenye kipimo kinachopatikana private, alafu serikali eti ya mkoa wa Arusha haina hiyo kitu.